Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba msamaha na msaada na tunajilinda kwake na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu vibaya. Nashuhudia kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah pekee, na kwamba Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume na mjumbe wake wa mwisho. Leo ndugu zangu katika imani, tunazungumzia tukio tukufu ambalo limetajwa katika Qur'ani na hadithi sahihi, kushuka kwa Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam kabla ya siku ya Kiyama. Kushuka kwake ni miongoni mwa alama kubwa za Kiyama, na tukio hili lina mafundisho makubwa ya kiimani kwa kila Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ya kwamba na hakika yeye Isa ni alama ya saa, yaani Kiyama, basi msitie shaka hiyo saa na nifuateni mimi, na hii ndiyo njia iliyo sawa. Kwa Nabii Issa, Nabii Issa hakusulubiwa, bali Mwenyezi Mungu alimnyenyua mbinguni akiwa hai kama Qur'ani inavyosema, na hawakumuua wala hawakumsulubisha, lakini walifananishiwa, na hakika Mwenyezi Mungu alimnyenyua kwake. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuwa siku moja kabla ya Kiyama, Nabii Issa atashushwa tena duniani katika mji wa Asham na eneo linalojumuisha Syria, Palestina na Jordan, hasa katika mlango wa mashariki wa Damascus, akiwa amevaa nguo zake za rangi nyekundu nyepesi na mikono yake ikiwa imewekwa juu ya mabega ya malaika wawili. Atashuka wakati wa fitina kubwa na ataongoza umma wa Kiislamu akivunja msalaba, kuua nguruwe na kuondoa jizia, yani kodi ya kivita. Ataishi duniani kwa muda na katika kipindi chake kutakuwa na amani na uadilifu mkubwa sana. Kushuka kwa Nabii Issa kunatufundisha mambo manne. Jambo la kwanza ni ahadi ya Allah kuwa ni ya kweli. Yale yote aliyotutabiria katika Qur'ani na Sunna yatatimia bila shaka. Mbili, umoja wa mitume. Nabii Issa atakuja kuendeleza ujumbe ule ule wa mitume wote, kumwabudu Allah pekee. Lakini tatu, kushikamana na dini. Tunapaswa kushikamana na Qur'ani na Sunna ili tusipotee katika zama za fitna. Lakini nne, kutubia, yani kufanya toba kabla ya muda kuisha. Kabla ya muda kuisha, baada ya kushuka kwa Nabii Issa na kutoweka, alama kubwa yani toba haitakubaliwa tena. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya si maneno au hadithi za kubuni, bali ni mambo yaliyothibitishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tujiandae kwa kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuimarisha imani, kufanya matendo mema, kuacha maasi na kuswali kwa wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba kiyama hakitasimama mpaka mumuone mwana wa Maryam akishuka kwenu kama hakimu mwadilifu. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema, atulinde na fitina za dunia na akhera, na atuamshie hali ya kuwa tuna imani kamili. Amin. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk.